Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini kwamba Mungu anakaa ndani yangu, Mwenyezi Mungu anakaa ndani yetu. Amini katika dini yako yoyote, uwe ni Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako. Sasa nimepokea meseji kwamba kuna mtu amejaribu kupata maono kwa kutumia sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini imeshindikana. Imeshindikana. Unajaribu kuamka usiku, unafanya dua, unasali, lakini haupati maono. Sasa kuna maono ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Maono na ndoto. Kumbuka sisi kuna mtu wa ndani, kuna sisi binadamu tuna miili hii ya nje inayoonekana, lakini kuna roho iliyoko ndani yetu. Sasa roho iliyoko ndani yetu kazi yake ni kutujulisha nini yatupasayo mbele, nini kitatokea, nani ni mtu wa hatari kwetu. Sasa roho yako ya ndani inapokuwa imelala, imesinzia, ujue wewe ndio haumanifesti, haufanyi dua, hausali, hautoi sadaka, hauishi vizuri na familia yako, mke na watoto, hauishi vizuri na wazazi. Wakati mwingine sheria za nguvu za ulimwengu, yani universe, inaweza isikubariki. Sasa leo nitafundisha kidogo tu ni kitu gani ufanye ukiona hupati maono. Unaamka saa 9 usiku unasali, unafanya dua, lakini huoni chochote. Mara nyingi mimi huwa ni siku hiyo hiyo napata maono, lakini kwa mtu mwingine anachukua siku 3. Sasa ukiona umefanya zaidi ya siku 3, 4, hasa hasa ikifika siku ya 3 hujapata maono yoyote, basi fanya kitu kifuatacho. Jaribu kuangalia chumbani kwako, kuna kioo, vile vioo vikubwa vya ukutani. Kama kuna kioo, usiku unapotaka kulala hakikisha unakigeuzia ukutani. Vioo vina nguvu sana na vina uwezo mkubwa sana wa kutumiwa na wachawi kuharibu maono yako. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, je, unapomaliza kushiriki tendo la ndoa unaoga? Maono wakati mwingine hawezi kuja kwa sababu ya janaba. Janaba, yani ukimaliza kushiriki tendo la ndoa, jisafishe, oga. Na kitu kingine, usiache vitu nje, vitu kama nguo, viatu vikalala pale nje. Usiache. Wakati mwingine nguvu, energy mbaya za wachawi wanaweza wakatumia, labda nguo zililala nje, kesho yako ukaja ukaziingiza ukavaa. Huwezi kujua labda kuna mtu mchawi alipita pale akafanya ya kwake. Kitu kingine, usinywe pombe. Usinywe pombe usiku. Ukitaka kupata maono makubwa, usinywe pombe wala chakula chenye damu. Chakula ambacho kina uhai wa damu. Uhai wa damu maana yake labda kuku. Kuku yule ni kiumbe mwenye damu. Nyama, samaki, yani usile chakula chochote chenye damu ambacho uhai wake unatokana na damu. Na ili upate maono makubwa kabisa, kula mboga za majani tu usiku, halafu lala. Ukikosa mboga za majani, kunywa maziwa ya mtindi, maziwa mgando, halafu lala. Utaona maono ambayo hujawahi kuona duniani. Lakini pia lazima universe ukae nayo vizuri, sheria za ulimwengu uwe nazo vizuri. Epuka madeni ya watu kukulalamikia, kutoa machozi, epuka kudhulumu watu, epuka kukaa vibaya na mke wako au mume wako na watoto. Wakati mwingine unazaa ovyo. Kwa upande wa wanawake wengine, mtu unazaa unaenda kunatelekeza watoto, au mwanamume anazalisha ovyo anatelekeza watoto. Kaa vizuri na wazazi wako, wakubariki. Ile inasaidia sana uwe unapata maono. Nakumbuka sheria nguvu za ulimwengu inataka ufanye kila siku, sio leo nafanya kesho naacha, leo na manifest kesho naacha. Inataka mtiririko mkubwa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo ili uweze kupata maono, fanya hivyo vitu. Jitahidi sana kula mboga za majani usiku. Usile chakula chenye damu ama kilichopita kwenye hasa hasa chenye damu. Usinywe pombe, usiangalie pia movie. Movie, sinema, unaangalia zaidi ya masaa mawili umekaa unaangalia kitu kimoja. Yaani jitahidi uwe sehemu ambayo ni tulivu.
Ikiwezekana usifanye kabisa tendo la ndoa, usishiriki kwa usiku huo mpaka upate maono. Au muda mwingine mzuri kabisa kupata maono ni lala mchana. Kumaliza kula chakula chako usiku mchana, lala, utapata maono. Au kama hujala, ni vizuri ukafunga. Wakati umefunga, unafanya dua yako, jitahidi upate muda wa kulala mchana kuanzia saa 6 pale mpaka jioni. Kwa kabla hujafungua kwenye saa 12 pale utapata maono lazima ya watu walio karibu, watu unaowajua na usiowajua, kama kuna hatari inakuja, kama mtu anataka kuhujumu biashara yako, yaani chochote kile utapata maono. Basi pia lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mtazamaji, natibu vidonda vya tumbo. Kwa ambao unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unabagua vyakula, ukila dagaa, ukila maharage, ukila vyakula vyenye asidi, tumbo linauma. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, na natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake, na kutibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume. Unawapata wanaume wazee kuanzia miaka 60, ule ugonjwa wa kuziba mkojo kwa vijana ni nadra sana. Na tezi dume ni ugonjwa wa wanaume wasioshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Unakuta unapenda kufanya masturbation, kujichua, lakini kumbe kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, angalau mara 2 kwa wiki, ni tiba nzuri sana ya kuzuia kansa ya tezi dume. Alafu ukaepuka epuka magonjwa ya zinaa kama ukimwi, magonjwa ya ngono. Ni vizuri sana ukawa na mpenzi mmoja. Hii inakusaidia sana usije ukapata tezi dume wakati wa uzeeni. Na tunazo dawa za kushusha shinikizo la juu la damu. Pressure ikiwa juu sana tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama imeleta madhara, labda imepiga stroke au umepata kiharusi, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha kisukari kinachopanda, inashuka inakaa normal. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yenye matoto. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, tunazo dawa za mifupa, tunazo dawa za kusafisha figo na ini na magonjwa mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Na pia tunazo dawa za asali. Tunayo dawa ya asali ambayo ukilamba ukamfuata mtu yote ambaye unataka kufanya naye biashara, anakusikiliza na hawezi kukubishia. Tunazo dawa kwa ajili ya ulinzi. Ukiweka nyumbani kwako hautakuja kuona mkosi wowote, hautakuja kuona balaa, hautakuja kuona sijui vifo vya kabla ya wakati. Vifo vya kabla ya wakati namaanisha ni vifo ambavyo mtu anakufa chini ya miaka 50. Neno la Mungu inasema kwa sisi Kristo miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Kwa muombe Mungu, manifest kwa ulimi wako uishi miaka 100. Kumbuka chochote unachotamka kinatokea. Tamkia watoto wako baraka. Ukiona watoto wa mtu wameharibika au maisha yako yameharibika au biashara zako zimeharibika, ulikuwa humanifest, ulikuwa huvitamkii, ulikuwa huvinenei. Nena baraka juu ya kila kitu ulicho nacho, juu ya afya yako, kwamba ya Mwenyezi Mungu, neno lako inasema sitakufa bali nitaishi, nitatangaza matendo yako makuu. Katika kitabu cha Isaya, miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Omba Mungu uishi mpaka miaka 100. Imepungua sana 70. Tena mtazamaji. Kwa hiyo kila kitu, yani kila kitu kinatoka katika ulimi wako. Unaweza kujitabiria chochote na ikatokea. Usiishi tu kwa kubahatisha bahatisha. Oh, Mwenyezi Mungu akipenda basi tutaonana. Mwenyezi Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu apende tuonane wakati Mungu yuko ndani yako na una uwezo wa kutamka vitu vikatokea? Wewe sema tutaonana, lakini usisema Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana. Sema tutaonana. Manifest, dhihirisha. Imani ni hakika ya mambo yajayo. Uwe na uhakika kwamba utaonana na huyo mtu. Usiishi kwa kubahatisha bahatisha. Na pia tunazo dawa, pia tunafanya dua za novena. Dua za novena ni dua hizi wanafanya sana wa Roman Catholic. Tunafanya dua za novena kwa muda wa siku 9. Chochote unachotamka ukiwa unafanya dua ya novena kinatokea. Biashara zako zimeharibika, ndoa yako imeharibika, umebambikwa kesi, umedhulumiwa. Soma dua ya novena. Vitabu vya novena vinapatikana kwenye bookshop zote za Roman. Na pia utafute mtu anayejua kukufundisha, anaweza kukufundisha kwa kuzina masaa ya kusoma. Ama ikishindikana kabisa, nitafute mimi na kusomea kwa dua ya novena kwa muda wa siku 9.
Chochote unachotaka kinatokea. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini nguvu energy iliyoko ndani yangu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, amini katika jina la Yesu, uwe Muislamu, sema inshallah, uwe Mhindi, amini katika dini yako yoyote. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Karibu sana, nashukuru kwa kutumia muda wako kuniangalia. Asante.